Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa: wanawake na wanaume huko Ituri nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC walilia usalama wakitaka Umoja wa Mataifa na serikali waimarishe ulinzi. Na kwa upande wa kujifunza Kiswahili leo Ijumaa, je, wafahamu maana ya neno shake? Basi ungana nami hadi mwisho wa habari za UN. Ni Ijumaa ya tarehe 4 mwezi Machi mwaka 2022. Mimi ni Arnold Kayanda nikikukaribisha tuwe sote katika habari za UN. Na kama ilivyoada, Ijumaa ni mada kwa kina, ambapo tunafunga safari hadi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kusikia vilio vya wakimbizi wa ndani jimboni Ituri. Lakini kwanza nampisha Lea Mushi na habari kwa ufupi.
Habari kwa ufupi. Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa HRC hii leo limeidhinisha kuanzishwa kwa tume huru ya kimataifa ya uchunguzi kutokana na vurugu za Urusi dhidi ya Ukraine. Nchi wanachama baraza hilo walipopiga kura ya kufanya maamuzi kuhusu kuanzishwa kwa kamisheni hiyo, 32 zimepiga kura ya ndio, huku nchi mbili ambazo ni Urusi na Eritrea zikipinga azimio hilo kwa kura ya hapana na nchi 13 zikisalia katikati ya kuto kupiga kura. Wakati hayo yakiendelea, ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu misaada ya dharura OCHA imekaribisha ripoti zinazosema kuwa Ukraine na Urusi zimekubaliana kuruhusu na kuwezesha raia kupita kwa usalama kwenye maeneo ya mgogoro ili kwenda kusaka hifadhi katika nchi jirani. Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa OCHA Martin Griffiths, msemaji wa ofisi hiyo Jens Laerke akiwa Geneva, Uswizi hii leo amesema mamilioni ya watu wanahitaji kuondoka kwa haraka nchini Ukraine, lakini wanahofia usalama wao njiani na wanahitaji usaidizi wa kibinadamu ili kuokoa maisha yao na kupatiwa ulinzi. Na kutoka barani Afrika, ofisi hiyo hiyo ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu misaada ya dharura OCHA imeeleza kuwa ripoti kutoka kaskazini mwa Ethiopia zinaeleza ingawa kwa muda mfupi kumekuwa na hali shwari katika mikoa ya Tigray na Amhara, bado hali inasalia kuwa tete na ya wasiwasi. Kampeni maalum ya kuwatafuta na kuwatibu utapiamlo watoto ilifanyika kati ya mwezi Disemba 2021 na Januari 2022 huko Amhara, ambapo watoto 21,804 chini ya miaka 5 walitambuliwa kuwa na utapiamlo mkali. Hata hivyo, baadhi ya watoto hao wanashindwa kupatiwa matibabu thabiti kutokana na ukosefu wa vifaa. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukrani sana Lea Mushi kwa kutuletea habari kwa ufupi, na hapo baadaye ni kujifunza lugha ya Kiswahili na utafahamishwa maana ya neno shake. Tafadhali baki nami.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika katika maeneo mbalimbali duniani. Na vilevile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina, na kama nilivyokujulisha, tunakwenda Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC ambako mwezi Mei mwaka jana serikali ilitangaza hali ya hatari katika majimbo ya Ituri na Kivu Kaskazini mashariki mwa taifa hilo la maziwa makuu kutokana na ongezeko la mashambulizi kutoka vikundi vya kigeni na vya ndani vilivyojihami. Mashambulizi hayo yamesababisha ongezeko la wakimbizi wa ndani, mathalan katika jimbo la Ituri kwenye kituo cha kijeshi cha Roe, eneo la Djugu, idadi yao ni takriban 74,000. Umoja wa Mataifa kwa kushirikiana na serikali wamekuwa wakiendesha juhudi za kusaka suluhu ya kudumu ikiwemo kusambaratisha vikundi vilivyojihami ikiwemo Codeco, ADF, Maimai na vinginevyo, na wakati huo huo kuhakikisha mahitaji ya msingi ya kibinadamu yanapatikana katika kambi hizo za muda kwa mujibu wa maazimio ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Je, hali kwa sasa iko vipi na wakimbizi wenyewe wa ndani wanataka nini? Assumpta Massoi alikuwepo Ituri na kuandaa mada hii kwa kina. Kwako Assumpta Massoi.
Les mamans Les enfants sont beaucoup tués par les miliciens de Codeco.
Wanawake na watoto wanauawa na wanamgambo kikundi cha Codeco. Ndivyo alivyonijulisha Bombutse Madase Christine, mmoja wa wawakilishi wa wanawake katika eneo hili la Roe, takribani kilomita 80 kutoka Bunia ambao ni mji mkuu wa jimbo la Ituri hapa DR Congo. Roe, kimbilio la wakimbizi wa ndani waliofurushwa makwao kutokana na mashambulizi ya wapiganaji waliojihami, ni kituo cha kijeshi cha ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, MONUSCO, katika eneo hili la Djugu. Idadi ya wakimbizi wa ndani yapata 74,000 na wengi wao yaani 50,000 walikimbilia hapa kufuatia mashambulizi ya mwezi Novemba mwaka jana. Mwezi uliopita pekee, tarehe mosi Februari, watu 50 wakiwemo wanawake na watoto waliuawa kwenye makazi ya muda ya wakimbizi wa ndani huko Savo, jimboni Ituri. Umati huu ulijitokeza tarehe 22 mwezi uliopita wa Februari kumlaki mkuu wa operesheni za ulinzi wa amani kwenye Umoja wa Mataifa Jean Pierre Lacroix aliyefika hapa kumwakilisha katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kuonesha mshikamano na wakimbizi hawa. Aliambatana na viongozi waandamizi wa Umoja wa Mataifa, hali kadhalika wale wa serikali ya DR Congo akiwemo waziri wa ulinzi Gilbert Kabanda. Christine na wawakilishi wengine wa jamii hapa Roe walikutana uso kwa uso na Bwana Lacroix kumwelezea madukuduku yao, hasa kwa kuzingatia kuwa hali ya usalama ni tete na serikali tangu mwaka jana mwezi Mei ilitangaza hali ya hatari katika majimbo ya Ituri na Kivu Kaskazini. Baada ya mazungumzo, nikapata fursa ya kuzungumza nao kufahamu kwa kina kile walichotaka.
Mimi hapa nimeomba na gouvernement atusaidie kwa haraka kupora silaha, watosha silaha kati ya raia, wa raia wamekufa sana. Hii ni mambo nimeomba, na mambo wa pili inataka kusaidia vile wa raia wetu, unaona wanasumbuka sana, wanataka kurudi kwa hata vijiji walime mashamba, hakuna namna ya kutembea. Inaomba security ikuwa watume mbio security, mwezi mzima ni mbaya, ni mbali sana, inapenda kwa haraka, hakuna security. Unaona watu yote wiko hapa ku MONUSCO wanasufrir, inapenda watoka. Gouvernement apime haraka arudishe wale watu vijijini wao na kuconstruire ba kitu kidogo kidogo wajenge na waleta na wao vitu ya kutumia. Unaona wamepora mali, wanafanya kila kitu, imeisha. Sasa tuko katika shida kubwa, watoto, wazee, wamama wamekufa sawa nyama, iko iolela hapa ndani ya vijiji yetu. Unaona kushitu watu iko 76,000, iko nombre kubwa, mais population ya kwetu hapa wamekimbia mbalimbali, huko wengine wanaenda Uganda, wanatambuka vijiji ingine, huko wengine wanakaa Bunia, huko wengine wako hapa, huko wengine wana massacre wao juzi kubule na site ya Drodro na site ya Huna, watu wamekufa sawa iolela, haina mzuri. Hivi gouvernement prendre ma décision kwa haraka sana. Hii ndio kitu nimeomba pande ya gouvernement, na wale wa raia tuko naye nusu yao nabaki wawachunge, inabaki watu wachache. Sasa chini ya MONUSCO hatujui kama tutaweza namna gani. Watu hawaende kutosa vyakula, watu hawaende kuteka maji, watu hawatembee kwa barabara, ni shida kabambi. Tunaomba sécurité peke yake.
Pour les mamans congolaises, nous qui sommes
Wanawake wa DRC wanaishi maisha magumu. Wanawake wanauawa, wanawake wanakatwa viungo. Tuko kama kifaa kisicho na thamani yoyote. Hakuna elimu kwa watoto wetu. Tunataka Umoja wetu wa Mataifa utusaidie sisi, kwa sababu watoto wa DRC ndio watoto wa kesho. Iwapo wanaishi mazingira duni kwenye kambi za wakimbizi wa ndani mathalani, basi mustakabali wa Kongo utakuwa mashakani. Tunataka ulinzi mahususi kutoka Umoja wa Mataifa. Tunateseka kila tuendako, tunapoenda kuteka maji, kuchanja kuni, kulima na hata hapa kambini. Inatuumiza sana.
vraiment souffrance.
Tunaomba vile na Nations Unies wakati watarudi kwao wawachunge vile.
Asante.
Tunafurahi na hapa ONU Nations Unies anatia waaskari ya Nations Unies wanatuchunga vema sana. Bila wao hatungeishi hapa ku nini makao ya city hivi. Tunafurahi.
Yeye amekuja sherti aweze pia kuambia government yetu hapa ya Congo wamalize ile vita, na tena pia pili wapime vile kuwakinga rahia wanaokuwa katika nini makao mbalimbali ya ukimbizi, wakinge rahia, inafaa waweke usalama, na tena zaidi ya hayo pia wasaidie wale watu warudi mjini kwao, walime mashamba yao, wafuate masomo yao, wakae katika usalama, wafanye kazi yao ya kawaida na maisha yapate kuendelea tena zaidi.
Na mmepokeaje ujio wake kuja kwake hapa? Nyewe unasemaje?
Ni vizuri, tunafurahi kabisa ujio wake, tunafurahia kabisa na tunatumaini kwamba atatupatia pia jibu kwa maswali yetu mbalimbali magumu raia amekuwa naishi ndani hapa.
Wakati wa ziara yake hapa Roe, Bwana Lacroix alipata fursa ya kubadilishana mawili matatu na walinda amani kutoka Uruguay, Bangladesh, Guatemala na Tanzania, ambapo kamanda wa vikosi vya MONUSCO Alfonso da Costa alieleza jinsi Kapteni Amunike Ayubu Masajone wa Tanzania na msafara wake wa walinda amani wa Tanzania walidhibiti shambulizi kutoka kwa waasi wakati wa msafara wao wa kilomita 259 kutoka Beni Mavivi jimboni Kivu Kaskazini kufika hapa Roe. Baada ya kuzuru, kusikiliza na kushuhudia hali ya kibinadamu hapa Roe, Bwana Lacroix kabla ya kupanda helikopta kurejea Goma, Kivu Kaskazini kwa mkutano mwingine, akafunguka.
On voit que
Tunaona kuwa kambi hii ni makazi ya wakimbizi wengi zaidi wa ndani kuliko ilivyokuwa miaka michache iliyopita. Nilikuweko hapa zaidi ya mwaka mmoja uliopita, na kuna uhitaji wa usaidizi, usalama na uhalifu dhidi ya wananchi haupaswi kufumbiwa macho. Na huu umekuwa ndio ujumbe kutoka kwa wawakilishi wa jamii.
Placé de manière très appuyée.
Kutoka hapa Roe, jimboni Ituri, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mimi ni Assumpta Massoi, Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa.
Shukrani sana Assumpta kwa ripoti hiyo. Na sasa ni wakati wa kujifunza Kiswahili. Leo tunapata ufafanuzi wa neno shake, na mchambuzi wetu ni Onni Sigalla, mhariri mwandamizi wa Baraza la Kiswahili la Taifa nchini Tanzania, BAKITA.
Tunahudhuria shughuli mbalimbali, inaweza kuwa misiba, inaweza kuwa sherehe, na inatokea wakati mwingine unamuona mtu mzima ama akiwa katika kiwango cha juu sana cha furaha au huzuni, anajisikia hali ya kulia, na anaweza kuwa analia, lakini halii kama mtoto, analia kwa kutopiga kelele na kadhalika. Yaani kwa ufupi anasema ni hali ya mtu kulia kwa kwikwi bila kutoa sauti. Huyo mtu tunasema ana shake. Kwenye misiba tunawaona watu wazima, wanaume, hata kina mama baadhi ni nguvu, basi huwa wanakuwa na shake, hawalii kwa kupiga kelele kama ambavyo watu wengine wanaoshindwa kujizuia wanafanya hivyo.
Tunashukuru sana Onni Sigalla kwa ufafanuzi huo ambao unanipatia fursa ya kufunga pazia la habari za UN kwa leo. Hadi wakati mwingine, lakini kwa sasa unaweza ukatembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa mbalimbali kwa kina na hasa zinazotoka Ukraine kwa sasa. Pia tafadhali subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu inafahamika kwa jina la Habari za UN ili uweze kupata video tunazoziweka hapo. Vile vile tufuate katika ukurasa wetu wa Twitter @HabariZaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda ninakutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa. Uwe na wikendi murwa.